Leo nataka nifundishe kuhusu neema kwa sababu kuna mafundisho ya Wanikolai, mafundisho ya uongo kuhusu neema. Okay, neema ni nini? Neema ni uwezesho wa Mungu ndani yetu. Neema inatustahirisha tusipostahili. Kwa maana nyingine, neema hutubidiisha. Neema ndo sababu ya kwa nini unaenda kanisani. Neema ndo kwa sababu kwa nini unaomba. Sasa ngoja nikwambie, neema ni kama msingi wa nyumba. Na neema kila mtu amepewa baada ya kumwamini Yesu Kristo. Ukweli ni huu hapa. Neema hii unaweza ukaamua kuitumia au usiitumie. Mtu yoyote ambaye unaona ana bidii katika kumtafuta Mungu, ni maana yake amekubali kuitumia ile neema. Kuna watu wanafikiri neema inawahalalisha kutenda dhambi. Huo sio ukweli hata kidogo. Neema inakufanya uwe na hayo mambo yote unayoyafanya, kinachokusukuma ufanye, kinachokuwezesha, hiyo ndo neema. So matendo mema yoyote ambayo unayafanya ni kwa sababu ya ile neema. Ile neema ndo sababu ya kwa nini unaishi maisha matakatifu. Okay, ukiona uishi maisha matakatifu na umeokoka, hii inatafsiri nini? Inatafsiri matumizi mabaya ya neema. Bado hujakubali kuitumia ile neema. Ni sawa na yule jamaa ambaye alipewa talanta akachimbia chini. Neema ni kama talanta ambayo mtu anapewa. Unaamua wewe uizalishe au usiizalishe. Sio kama unanielewa mpaka hapo. Sasa watu wengi wamejikuta wakiizima neema ambayo Mungu amewapa kwa sababu wamekaa wakamsubiria Mungu bila kujua Mungu ameshawapa neema ambayo inatakiwa iwawezeshe kwenye yale mambo. Neema ushapewa ya kuomba, neema ya kufunga unayo, umeshapewa neema ya kusoma neno, ni wewe tu kuwa tayari. Lakini sio kukaa unajipa matumaini ya kwamba maisha hata hivyo ni neema, kila kitu kimeisha, kila kitu kimeisha, hatupaswi kufanya chochote, kulala na kuamka, hatuombi. Wewe unachofanya unaitukana neema. Kuna watu wanaishi maisha hayo ya kuitukana neema, na hiyo ni hatari. Kwa sababu gani? Neema ina mwisho wake. Yes. Alafu wewe niwaambie kitu, ukisoma Matendo, kitabu cha Ufunuo chote, neema imetajwa mara mbili, mwanzoni kwenye salamu, mwishoni kwenye salamu. Lazima ujue hicho. Siku ya mwisho Mungu hatasema kwa neema, no, atahesabu matendo. Kwa nini? Ni kweli hatuhesabiwi haki kwa matendo, lakini nataka nikwambie neema ambayo tumepewa by now inachofanya ni nini? Inatufanya tutende yaliyo mema, sio tubweteke. Na ndo maana siku ya mwisho tutahukumiwa kwa matendo. Soma Biblia yako vizuri kwenye Ufunuo. Tutahukumiwa kwa matendo, japokuwa hatuhesabiwi sasa hivi haki kwa matendo, ila siku ya mwisho tutahukumiwa kwa matendo. Kwa maana ipi? Ile neema tuliopewa ni uwezesho wa sisi kuishi matendo mema. So neema ndio inayokufanya, inakupa nguvu, inakubidiisha ili ufanye matendo sawasawa na Mungu. Na ile neema ndiyo inayotuwezesha. So yoyote ambaye atashindwa kuitumia neema sasa hivi, maana yake ni kwamba mwisho wa siku hawezi kufanya matendo mema. Ukiona maisha yako ni machafu alafu unasema hata hivyo tunahesabiwa haki kwa neema, si kwa matendo, unaendelea kufanya, maana yake unaharibikiwa. Kwa sababu nataka nikwambie Mungu anahesabu matendo yako. Japokuwa hata kuhesabu hautahesabiwa haki sasa hivi. Siku ya mwisho Mungu atahesabu matendo yako. Yaani matendo yako ndio yataamua uende motoni au uende uingie katika uzima wa milele. Lazima hilo tujue, ili kupitia hiyo neema tuliopewa tuishi maisha matakatifu, tutende sawasawa na neema ambacho imeachilia kwenye maisha yetu, na sio tudanganye. Ukisoma Biblia yako kwenye Ufunuo utakutana na mafundisho ya Manikolai. Unajua mafundisho ya Manikolai, wa Nikolai yalikuwa yanamaanisha nini? Yalikuwa yanasema hivi, neema ipo kwa ajili ya kwa sababu neema, watu wengi wanafikiri neema ipo kwa ajili ya, yani kwamba unafanya dhambi alafu ile dhambi inakuwa wala haina matokeo yoyote. Kwa hiyo unaendelea tu kufanya dhambi, unaendelea tu kufanya dhambi. Okay, tupo katika nyakati hizo ambazo hata tukikosana na Mungu tunaweza kupiga magoti tukaomba rehema. Umenielewa? Lakini siku ya mwisho ambacho kitatumika kutuingiza mbinguni au motoni ni nini? Ni matendo yetu. So neema inakufanya utende mema, Na usipoitumia neema kutenda mema, maana yake utakuwa ni hasara siku ya mwisho. Nimeona nirudie kuzungumza ili jambo ili watu wanielewe. So chochote unachokifanya by now ni kwa neema, kwa sababu si nguvu zako, bali unawezeshwa na Mungu mwenyewe. Unasoma maandiko, unasoma neno la Mungu mistari sura labda 20 kwa siku, ni neema. Unaenda kanisani, unakaa, unasikiliza, ni neema. Unaomba masaa 7, ni neema. Chochote unachokifanya sasa hivi ni neema. Why? Yesu alikufa msalabani akakupa kitu kinaitwa uwezesho wa kimungu ndani yako ambao unaitwa neema. Lakini mwisho wa siku, my friend, kwa neema hiyo atakuuliza vile vile kama wale watu wa talanta, nionyeshe talanta zako, yani matendo yako. Nikutakie siku njema.